Wote mnaotuona hapa, baadhi ni wanachama, lakini baadhi ni raia wa kawaida mmoja mmoja. Na raia hawa si wangeweza kusimama bila ya afya njema. Raia hawa si wangeweza kuwa wengi bila kuzaana. Swali langu, narudi kwenye hospitali. Hospitali ya wilaya leo hii akienda mgonjwa, madaktari hawana fadhaa, labda kipindi kile cha katikati kilichopita, lakini kwa sasa hawana fadhaa ya kutuhudumia sisi. Hospitali hiyo hiyo, yani sikuweza kuchukua ushahidi, lakini niliona jambo ambalo nilisikitishwa sana kama raia ama ni mkazi wa wilaya hii. Nilikuta mama yule anaogongesha pale nje anazungumza na daktari, pindi muda huo mimi niko na mgonjwa wangu pale ndani kwa daktari, anamwambia hela ile mbona umeingiza kwenye system? Kuna hela ya kuandikia pale na madawa na nini. Kwa hiyo ukiingia katika system maana yake inasoma mpaka kule, maana yake ni ya serikali. Wanaambia hela kama ile huwa ilete katika system, hiyo ni ya maokoto baadaye. Wallahi nilisikitishwa sana. Yaani hali tulionayo sisi raia wa kawaida, kodi zetu zinakatwa kwa ajili ya kupata huduma pale hospitalini. Viongozi wetu wanasimamia barabara na sawasawa, na chama chetu kinasimamia kwa kuhakikisha raia sisi tunapata dawa na tunapata huduma bora. Leo hii hawa watu waliokaa hapa ndio ambao wanatengeneza maokoto. Hivi kweli jamani, hapa huduma mzee anapata? Mtoto mdogo wa miaka 5 anapata huduma hapa? Hivi sio unaandikiwa karatasi kwa maandishi, baadaye unaenda kupata dawa.
Umeeleweka, umeeleweka mjumbe. Umeeleweka.
Kwa hiyo hii kama wanachama, ndugu mheshimiwa mwenyekiti, naomba ibebwe hilo.
Umeeleweka. Sawa.
Lakini swali langu la pili kwenye swala la usafi.
Uliza swali moja kwa moja.
Swali langu la pili nilikuwa nauliza, hivi bodaboda wa Mafia na bodaboda wa Dar es Salaam ama mkoa mwingine wana utofauti kwenye kusimamiwa sheria? Kwa sababu
Ushauliza swali.
haya sawa, kwenye faini yani hakuna risala wala onyo askari wetu tulio nao Mafia kwa ajili ya usafiri. Tena ukizingatia sisi ni 90% ndio tunaosafirisha wagonjwa, wamama wajawazito kuwafikisha hospitali kwa haraka. Lakini ukimpakia mama mjamzito na aliyomkalia nyuma, faini 10,000 na ukifanya masiara unataka kupigwa hata miaka 5. Tena askari anakuuliza kabisa, nilishawahi kukuandikia lini wewe? Kwa hiyo hilo naomba mheshimiwa mwenyekiti ulibebe hilo na utusaidie kwenye hilo, uhakikishe kuwa sawa chama kipo, lakini je, hawa raia walioko katika chama tunawasaidiaje kwenye haya?
Na swala la bodaboda naomba nilijibie kwa sababu jeshi la polisi liko chini yangu. Ndugu mwenyekiti, ni kweli nina jeshi la polisi bovu hapa wilayani. Na nilitoa maelekezo. Kwanza alikuja katibu wa chama akanieleza jinsi traffic wanavyonyanyasa vijana wa bodaboda. Nikatoa maelekezo kwa DTO kwamba sitaki kusikia bodaboda ananyanyasika, ninachotaka kusikia ni semina kwa vijana kuhusiana na masuala ya usalama barabarani na kuwawezesha kupata leseni, kwa sababu hapa Mafia wengi wanaoendesha hawana leseni. Kwa hiyo akikamatwa lazima tu anakosa. Pakapoa kwa muda nikitegemea naletewa taarifa ya semina, lakini sijaletewa taarifa ya semina na jeshi langu. Kama ni udhaifu naweza nikakiri kwamba sijawapeleka vizuri. Lakini jana nilimuita OCD ofisini kwangu nikamweleza matatizo ya jeshi la polisi ikiwemo kunyanyasa vijana wa bodaboda. Tulifikia makubaliano yetu, lakini kama tutahitaji kukuomba Mheshimiwa Mwenyekiti tusaidie zaidi, tutaleta mapendekezo yetu kati ya mimi na wewe mbele ya viongozi wengine, mtusaidie kurekebisha kidogo hili jeshi, lakini kwa sehemu yangu nimekwisha kufanya. Na waahidi vijana, mtakuwa na kikao na nyie cha bodaboda tu, tukae tujadili matatizo yetu. Bodaboda tu na DC, sitaki mtu mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunajiandaa kufanya hilo, lakini kuna hatua tunazichukua juu ya jeshi letu kuweza kuliweka vizuri. Matatizo mengi, lakini DC hayuko kila mahali, na wakati mwingine hawa wa chini yake wanaweza wasilete taarifa sahihi kwake. Hapa niko na DMO, nilimuona sijui yuko wapi. DMO, leo ulikuwa na kikao kwako na dasi kuanzia saa 1 mpaka saa 5 kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya watumishi wako. Sasa nikutake mbele ya wananchi hapo, simamia nidhamu ya watumishi wako pale, lakini mimi nitakapopita nikabaini kama hii ni maokoto, kwa kweli hakuna mtumishi atabaki salama.
Kwa hiyo ninataka usimamieni pale. Wale walioletwa Mafia kwa sababu wana changamoto wakasema wakienda kule sijui ni adhabu sijui ni nini, hatutawahamisha, watafukuziwa kazi hapa. Kwa hiyo kama mtu anataka kubadilika atafukuziwa hapa. Mkurugenzi huko hapa, ninaomba usihamishe mtu, ajirekebishe akiwa pale, vinginevyo aondokee hapo hapo. Nashukuru.